Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Moja ya stori ambazo zinafanya poa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ile swala ambalo amelifanya jana HARMONIZE katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo alikuwa akitambulisha albamu yake ya Afro East ambapo ina nyimbo ya jumla 18. Bwana, swala hilo lilimalizika jana usiku majira ya saa 8 usiku. Kwa hivyo hii habari ikawa imeishia hapo, na kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa ni kuona ni kwa namna gani albamu hiyo imeweza kupokelewa na wadau mbalimbali wa muziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kama tunavyotambua kabisa kwamba kwa hapa ndani tunaye nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simbazi, ambaye alikuwa ni mlezi wa na HARMONIZE kipindi akiwa ndani ya record label ya WCB. Kwa hivyo mimi naweza nikasema WCB kwa jana hawakuweza kuwa wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria, lakini moja ya vitu ambavyo amevifanya Nasibu Abduli Diamond Platnumz, a boy from Tandale, huyu mimi naweza nikasema kwamba kila mmoja kimekuja kumwacha mdomo wazi. Hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa anatarajia kitu kama hiki kiweze kufanyika na mtu huyu Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho watu wanaamini kwamba wawili hawa hawana maelewano mazuri. Lakini leo hii Nasibu Abduli ameamua kufanya kitu cha utu zaidi, kwa sababu leo hii ameweza kuposti moja ya kazi za HARMONIZE, ile listi ambayo mtu mzima na HARMONIZE alikuwa ameililizi kwa usiku wa jana, ikiwa na ngoma 18, ikiwa Bedroom ya Your Body, ikiwa Fall in Love, Inanimaliza, I Miss You Good, Never Give Up, Wife, Fetlet JD, Mpaka Kesho, Malaika, Uno, Dai, Body, Mama, Lumba, Pain, Move pamoja na Huja Nikomoa. Hizo ndizo idadi ya nyimbo 18 ambazo aliachia mtu mzima jana HARMONIZE Hamonenga. Mimi naweza nikasema ni bonge moja la ubunifu ambao aliutumia kwa siku ya jana. Lakini leo hii kitu kikubwa, Diamond Platnumz baada ya kuposti list ya nyimbo hizo na kusema kwamba kuacha ujumbe mzito kabisa katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba make sure you download, stream and share brand new album from HARMONIZE TZ, akaweka hashtag ya Afro East, available on all digital platform now, Konde Boy, akaweka hashtag ya Konde Gang, means kwamba iweze kufika kimataifa zaidi. Lakini baadhi ya watu wamekuja kushusha komenti zao nyingi zaidi, na hapo ndipo ambapo watu wamekuja kugundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kitofauti na ni mtu wa pekee zaidi kwenye swala zima la upendo, na pale ambapo anakuwa anaamua kutoa sapoti yake, basi kila mmoja anaamini kabisa kwamba Diamond anaonesha sapoti ya hali ya juu. Hapa naona comments ya Rayvanny akisema kwamba that's how supposed to be done, akaweka hashtag ya vimo, akaweka emoji ya motomoto pamoja na ndege akiwa anajiita yeye ni chui na Diamond ni simba. Lakini Professor J yeye anasema kwamba ya kikubwa sana hii Nasibu, ya kikubwa sana hii Nasibu, big up. Lakini Shilole akisema safi na Edo Kumwembe akisema klasi, wakati Faiza Ali akiacha alama ya emoji, huku Lava Lava akisema Leon na kuweka alama ya moto. Kwa hivyo inaonyesha moja kwa moja. Pia vile vile tumekuja kukuta comments ya mtu mzito kabisa, mimi naweza nikasema aliwahi tikisa katika masuala mazima ya muziki, anafahamika kwa jina la Lady Jaydee Lacey, ambaye alikuwa ni tishio kwenye swala zima la muziki wa hapa nchini Tanzania. Akasema hayo ndo mambo sasa, Diamond Platnumz Tanzania moja. Kwa hivyo watu wameonesha hisia zao nyingi zaidi pale ambapo Diamond Platnumz ameweza kuonesha upendo wa hali ya juu zaidi. Lakini pia vile vile Romy Jons naye akawa amefanya kitu ambacho amekifanya mdogo wake kwa kuposti habari hiyo ambayo inaonesha sapoti kubwa kabisa kwa HARMONIZE Hamonenga, kijana huyu kutoka Mtwara Chitohori. Lakini pia vile vile Esma Khan ambaye ni Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, ameonesha upendo ule ule ambao ameuonesha kaka yake. Unaweza ukagundua kabisa kwamba familia hii ambapo inaamua kuchukua jukumu la kuweza kumsapoti mtu, basi amini kabisa kwamba unaweza ukapata kitu ambacho haukutarajia kabisa. HARMONIZE hakuwa ametarajia.
Kabisa katika maisha yake, na kwa mara ya kwanza baada ya yeye kuweza kutoka katika record label ya WCB ndo anapostiwa tena na Diamond Platnumz. Unahisi ni nini Diamond Platnumz ameamua kukifanya au amefikiria mpaka kuamua kutoa sapoti kama hiyo? Kwa sababu hicho kitu ni kitu kimoja kikubwa zaidi katika maisha ya muziki wa Harmonize, na nakwambia baadhi ya ndoto ambazo alikuwa akizifikiria kufanya ni kuachia albamu ambayo ni kubwa zaidi na inaweza ikaenda kimataifa zaidi na ikiwa inafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo Harmonize kwa sasa anapata support kutoka sehemu zote, lakini mimi naweza nikasema kwamba wakati mwingine wasanii wanakuwa hawana bifu zozote zile, lakini mashabiki huleta bifu. Kwa mfano mimi naweza nikasema naacha unafiki na naongea kitu ambacho ni sahihi kabisa. Moja ya watu ambao wanaleta bifu za kipumbavu kabisa katika game ya muziki ni Diva the Boss ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds Media Group. Kwa hivyo analeta bifu ambazo hazina msaada wowote ule. Kwa hivyo ambavyo havina msaada wowote ule. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba kumbe Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawana bifu yoyote ile, lakini watu ambao wapo nyuma ya Harmonize ndio wanaoleta maneno ambayo hayana msaada katika muziki wa Harmonize. Harmonize kaa kistaarabu kabisa, na mimi naweza nikasema kitu ambacho amekifanya kwa usiku wa jana pale ambapo aliamua kupeleka sifa zote kwa upande wa crew nzima ya WCB kwa kusema kwamba walimvumilia na kupokea kile kitu kidogo kidogo ambacho walikuwa wamekubaliana kwa ajili ya kuvunja mkataba wake kwa kiasi cha shilingi milioni 600. Hakuwa nacho kwa wakati mmoja, kwa hivyo alipaswa kutoa pesa kidogo kidogo ili aweze kuona ni kwa namna gani anaweza kumaliza deni hilo na aweze kupata haki miliki zote ambazo zingeweza kumfanya aweze kukimbiza kwenye swala lake la muziki. Huyo ndiye Harmonize na huyo ndiye Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, lakini bila kusahau agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kwamba waandishi wa habari wawe namba moja kwa ajili ya kusambaza taarifa zote na kutoa hamasa kwa watu kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa wa corona, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni tishio zaidi. Kwa hivyo tunapaswa kuwa makini na kuchukua tahadhari zote pale tu ambapo unahisi kabisa kwamba hilo ni tatizo kubwa, basi unapaswa kufanya hivyo ili uweze kuepukana nao, kwa sababu tayari umekwisha sambaa takriban duniani kote, lakini katika nchi yetu ya Tanzania bado haujaweza kufika. Kwa hivyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia. Diamond Platnumz ameonyesha ukakamavu na ameonyesha ukomavu katika game ya muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho amekionyesha kwa siku ya leo hii, na kila mmoja ameendelea kushangaa kwamba ni kwa nini au nini kimemkuta Nasibu Abduli, kwa sababu wengi hawakuwa wametarajia kitu kama hicho. Lakini tunaendelea kupata au tuweze kuona comments mbalimbali ambazo wadau wengi zaidi wameendelea kuzishusha. Huyu anasema kwamba Simba kunywa soda yoyote hapo ya Pepsi bigi au ndogo utalipa mwenyewe. Hawa ndio mashabiki ambao wanaendeleza, wanapenda kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Ilikuwa kubwa sana, maana watu hawajui wewe umemtoa wapi huyu mtu, mpaka leo wanachonganisha, lakini ukweli umekubali, umekuwa nakubali Diamond Platnumz na kukubali sana, kwa sababu ameonyesha kitu ambacho ni cha peke yake zaidi na cha kiutofauti zaidi, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumeona kabisa kwamba wasanii ambapo wanaondoka katika record label fulani, basi huwa na bifu fulani, kwa sababu na kuonesha mfano tu, Baraka the Prince alikuwa amesainiwa katika record label moja na Alikiba, lakini baada ya kuondoka kumekuwa na maneno ambayo hayana msaada wowote katika karia ya muziki ya mwanamuziki husika, na leo hii tunamwona Baraka the Prince amekuwa analeta vitu ambavyo havieleweki kabisa na amepoteza dila au lamani kwenye muziki wake. Kwa hivyo Diamond Platnumz aliamua kuchukua jukumu hilo la kumpushi kijana wake tokea akiwa hajulikani, watu wakiwa wanamfahamu kama Rajabu, lakini leo hii anafahamika kote ulimwenguni kwamba yeye ni Harmonize. Mimi naweza nikasema Diamond Platnumz hawezi kumwacha kwa sababu anaamini kabisa yule ni kijana wake na ametoka naye mbali. Hivyo uchungu wa Harmonize katika swala zima la muziki, hawa wote ambao wamekuja saizi mimi naamini kabisa hawajui chochote, lakini ukweli na haso anazijua Diamond kwa sababu Harmonize ametumia nguvu nyingi zaidi. Lakini pia kumbuka, Harmonize ilimpasa kukopi kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz ili aweze kufahamika na kuweza kutoka katika game ya muziki. Hicho ndicho Kitu cha msingi ambacho Diamond anaweza akawa anakizungumzia kwa sasa, lakini pia vile vile kinaweza kikawa kinamuumiza pale ambapo watu wanazungumza maneno mengi zaidi bila kujua kwamba yeye alitumia nguvu gani kuweza kumpushi kijana huyu kutoka Chitohori huko mkoani Lindi, Mtwara. Lakini inasema Harmonize kwa sasa ni msanii mkubwa na ambaye anafanya jambo zuri zaidi, bila kusahau yale yote ambayo yeye mwenyewe anayasema kwamba anashukuru kwa support yote ambayo anakuwa anapata kutoka pande zote, bila kujali kwamba tofauti zile ambazo anazileta mashabiki wake, lakini anaamini hakuna tofauti zozote zile. Na leo hii tumekuja kuona ukweli wote, Diamond Platnumz ameonesha upendo wa hali ya juu kabisa. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma, mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, lakini pia vile vile mdau mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz Simba. Natambua kabisa kwamba ni wengi zaidi, pia vile vile wadau wa Harmonize. Mnaweza mkadrop comment yenu bila kusahau kusubscribe Matukio Online TV. Ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Baki nasi, asante sana.